Lakini
Yes, bana, tunaifungua kama ifuatavyo.
kwa hiyo jana, unajua jana nimepita sehemu nikaona kinguo fulani hivi cha bichi, nikakumbuka Matini sema mwezi wa pili. Kweli Mungu akijalia uzima utaenda utafanya.
Ndio niko fresh.
Jipe moyo, jipe moyo, utashinda. Jipe moyo, utashinda. Hata kama nitakuwa sipo hapo utanialika,
Na hiyo usiogope, imeisha.
nitaenda. Robot, robot. Maisha haya yenyewe. Nasema pikipiki anaendesha kama baskeli, sijui atanunua kweli. Aya, Matini, maisha magumu, hususani mwezi wa 12 unakuwaga mgumu, sijui kwa nini hivi inakuwaga ni kwa nini? Hmm? Inakuwaga ni kwa nini mwezi wa 12 unakuwa mgumu? Tarehe 20.
Watu sio unakuta. Watu wengi wanakuwa hawana hela, wanatumia hela kiuangalifu wakihofia mwezi wa kwanza.
Tarehe 25. Ah, ulikuwa unaniambia kitu cha tarehe 25 ule nini? Hmm?
Mm?
Ulikuwa unaniambia kwenye tarehe 25.
Sawa?
Ulikuwa unaniambia kwenye tarehe 25. Tarehe 25 Agosti. Hmm?
Nilikuwa
Unaniambia kwenye tarehe 25.
wana
Ulikuwa unaniambia kwenye tarehe 25.
eh.
Hmm. Maji au sasa tarehe 25 ukienda unamaliza wiki huko na hela ya kwako
Mm?
na hela
Unasema?
na hela ya mshahara tarehe 25 wanatoka.
Ah, sasa unaikuta
Ndio kasimangwa. Yaani wamechukua mara taambiwa wengine wafanya kazi afu wengine wachukua. Mwezi wa kwanza ni tarehe za mwanzoni wamefunga, wanakaribia kufungua au yaani hata sielewi. Tarehe mahesabu mengine magumu. Ah, Beni hata siku anajua kuendesha pikipiki hajarudi.
kiendesha spidi ipo spidi.
Mzee Kaemba huyo sio ananiambia kwa saluni. Piga moja kwa moja. Bosi, shikamoo. Nzuri, kwema huko bosi? Naambia bosi wangu, unaendeleaje? Jambo la kushukuru Mungu. Be? Misumari ya inchi 4 imeanza kuwa adimu. Kama unahitaji nikuletee bosi wangu, na karibia kuisha. Haya, Jumanne. Oh. Aya, sawa bosi, basi baadaye. Mzee Kaemba kama nataka Jumanne. Siku moja nampigia simu. Oda ya Jumanne nishaipata. Mzee Kaemba. Mimi na nini nitembea nako ni bosi. Mwezi mmoja tu naomba hela nifungue duka. Yeye anatembea naye anauza duka lake lako. Mshenzi ana akili. Amekaa sijui miezi mingapi. Unajua siku anakuja kufa, unafukuzwa kazi. Hatumwombei kufa. Haujua atakayetangulia ni nani, lakini mwisho wa siku anaondoka, huyo bye bye. Unabaki sasa wewe unaanza kuteseka. Unafukuzwa, unabaki wajukuu ndo anauza. Hatuna hela tena ya kukulipa. Yaani huyo takiwa awe na akili mapema kabla hakujakucha. Kumbuka shingo kumeshakucha. Nasibu si ndo anarudi, mimi ananichelewesha ujue. Kwa hiyo kumbe hizo bodi zina nani sana, zina soko sana.
Sasa ile kampuni ni kama vile ya serikali hivi.
Ah, basi bodi zake ziko vizuri.
Ushasoma. Kampuni kama
Basi bodi zake ziko vizuri. Kama ndio hivyo. Zitakuwa ziko vizuri. Nikipata mteja wa mia pipe nitawasumbua. Basi kama nitawasumbua. Ataka mteja anaenda mia, nitawasumbua.
Kumekucha uso.
Rudisha basi funguo.
Jua gari.
Nasibu. Njoo. Watoto wa kiume sio waoga. Nasibu huyu amejua pikipiki. Ukiwa muoga hujui. Kasaini matairi sio pikipiki.
Usi uko chini juu?
Chini.
Ah, poa.
Sikia.
Kasaini basi.
Anasema mimi sijazani wewe.
Huyu atasaini ananichelewesha.
Poa.
Unaenda sokoni? Na mago au bei?
Yoyote. Hata wewe twende.
Unaenda
Huko muda mrefu.
Ah, na vile pandisha ule mlima pale Kongowe. Wazinguanga boda boda pale ukifeli unaingia kwenye gari. Hivi ndio pana kunishinda lakini kwa kwingine hapa.
Alafu kule sasa unajitawala njia kwa wenyewe ukishavuka hapo kwa mbele yaka.
Pale tu ndio kunishinda.
Sasa unatakiwa uelewe pote, usihofie sehemu. Yaani unatakiwa uangalie mbele, wa pembeni anakupisha mwenyewe.
Labda kama utakongoja shuka pale kapandisha hapa usubiri mbele sasa. Sio kutupa.
Kwa hiyo nishuke alafu wewe ndio upande kwenye kingine. Ah, Nasibu wewe. Mbona uko muoga hivyo? Wewe unaonekana uko muoga kiasi hicho.
Wewe
Mate saini basi unanichelewesha.
Asa anasaini nani? Wewe unaenda naye.
Mimi naenda nitakayeenda naye huko saini mimi niondoke.
Poa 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 poa.
Mwisho wa siku hapo ukaonekana tunakaa tu sisi wenyewe tunaongea huko wawili. Sasa mimi niondoke.
Basi mimi ndo wasiongee.
Hebu saini. Mimi niondoke. Tunaangalia tunapanga mawazo ya kiutu uzima. Ndio maana ndio tunakaa. Ndio shida hiyo. Ah. Saini basi au mimi niondoke basi. Au nitangulie kule niulize funguo ziko wapi katoe faili. Pia saini basi.
Mimi sijui na hizo habari zenu.
Eh?
Nenda mpate maxi.
Na atapata. Unafikiri hapati? Atapata vizuri sana. Masai kama unajua unazingua wewe, gari limefika hapo uanze kupata mtu wa kuondoka naye sasa. Kuondoka na nani sasa hivi?
Eh?
90,000 hapa tutaikosa. Nataka nikamshawishi hapa achukue hata wayamesha bando mbili hata tatu. Hmm?
Poa.
Hmm? Nenda basi kwanza kasaini.
Na kwa unasema ni wapi?